Sawa bwana, Jumatatu leo ni Februari 23. Na kukumbusha kwamba michezo ya ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara iliendelea, ama michezo ya ligi kuu ya Tanzania iliendelea siku ya jana. Nilibahatika kutazama michezo mitatu: mchezo wa Azam, mchezo wa Yanga saa 10, mchezo wa Simba ulichezwa saa 3. Azam walicheza na nani nitakutajia hapa. Wakati Yanga alicheza na Namungo, Simba alicheza na Tanzania Prisons. Na wote walipata ushindi. Azam alishinda goli 2-0. Azam alicheza na KMC akashinda magoli 2-0. Yanga akashinda goli 1-0 dhidi ya Namungo. Simba Sports akaja kumalizia akashinda magoli 2 dhidi ya Tanzania Prisons. Mbeya ni Dodoma kwenye dimba la Jamhuri yako. Sasa mchezo unaofuata Simba atacheza na Dodoma Jiji, wakati Yanga atacheza na JKT. Baada ya hapo tunaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao wenyewe ni mchezo wa ligi kuu, lakini dabi ya Kariakoo mchezo huu umepangwa kufanyika visiwani Zanzibar. Sasa mimi ni Rashid Kasim jina langu, nyuma ya kamera mtu ambaye anakupa utazame picha nzuri anaitwa Kevin Mzungu Kido. Mimi niko na Mnandi hapa, nataka tuzungumze naye. Lengo ni kuzungumzia michezo hii iliyopita jana, lakini joto la Kariakoo Derby. Lakini tuanze kwa kutazama hii michezo. Mnandi, karibu tuzungumze. Tuanze kwa kuzungumzia mchezo wa mapema. Mchezo wa Azam tutakuja kuugusa. Tuzungumzie pacha wako, mchezo wa Yanga. Kwa nini mchezo inaonekana kwamba Namungo alipaswa kushinda?
Namungo alipata kushinda kwa sababu ule mchezo jinsi tulivyokuwa tunauangalia kwa jicho letu la nyama, Namungo alistahili kupata mikwaju miwili ya penalty. Hafu ya kwanza mkwaju mmoja wa penalty Zairi Shairi.
Penalti mbili.
Hafu ya pili tena walistahili kupata mkwaju mwingine wa penalty tena dakika za jioni, dakika 87 walistahili kupata mkwaju wa penalty. Na maana wangepata mikwaju hiyo miwili ya penalty kama wangeweza kuitumia vizuri. Kama Young African nao walipata mkwaju mmoja wa penalty, maana mechi ingeisha kwa magoli 2-1 siku ya jana. Lakini mwamuzi alilala upande mmoja akawapa Young African mkwaju wa penalty na huo huo ukazaa bao ndio likalala mpaka dakika zote 90 zimetamatika. Kwa naamini binafsi waamuzi wa Tanzania watakuwa waendelee kubadilika, wachezeshe mpira kwa haki, sababu wao wanasomea sheria 17 wanazifahamu, na kila baada ya mwisho wa msimu huwa wanafanya semina kabla ya kuelekea msimu mwingine. Lakini sielewi ni kitu gani ambacho kinawasumbua kushindwa kutofasiri sheria. Watakuwa wakae watofasiri sheria sawa sawa, ili kila mmoja avuje jasho lake na apate faida kwenye lile jasho ambaye amelitumikia. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinahitajika kwenye mpira wa miguu.
No, sasa kwa utaratibu kidogo kwa kuelewesha kwamba ni sahihi kweli kama unachokizungumza kwamba Namungo alipaswa kupata kushinda kwenye mechi ya jana.
Alistahili kushinda kwa sababu ukiangalia ndugu zetu walicheza kwa tempo ya chini sana. Sasa sikujua kwa nini wamecheza kwa tempo ya chini. Walicheza kwa tempo ya chini kutokana na wachezaji wao ndio wamechoka kiasi hicho, ama wametunza nguvu kwa ajili ya mchezo wa dabi. Mimi sijajua ni kitu gani ambaye kimewapitia, lakini wametumia ukubwa wao, wamepata matokeo ya goli 1-0 na wanarejea nyumbani kwa ajili ya kujipanga na mchezo unaofuata wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani KMC Complex dhidi ya JKT Tanzania. Na JKT Tanzania ni timu ambayo inaonekana ni timu yenye daraja kubwa, huwa inasumbua sana hivi vilabu vikubwa hapa nyumbani. Lakini binafsi kama watacheza tena kwa mfumo ule ule waliocheza na Namungo jana, mimi naamini wanaweza kaangukia pua kwenye huo mchezo kabla hiyo tarehe 1 mwezi wa 3.
Hem, tukumbushe matukio ya Namungo ambayo unasema alipaswa ashinde.
Namungo alipata mikwaju miwili ya penalti. Maana kama angeitumia vizuri ile mikwaju miwili ya penalti ingefunikwa na mwamuzi. Maana mimi naamini kwamba alikuwa anaenda kushinda kwenye ule mchezo.
Kwa hiyo walinyimwa.
Walinyimwa. Mtu anasukumwa anaacha. Mtu kang'ang'aniwa kabisa shati mpaka anaingia kwenye box na watu wawili, lakini kaacha. Lakini mtu kule kaenda tu kamgusa kidogo miguuni kafunika. Kwa hiyo naamini kwamba moja kwa moja kwamba zile nafasi wangekuwa wamepata Yanga, mikwaju yote ya penalti mitatu ingefunikwa na Yanga angeshinda magoli 3-0. Kwa hiyo naamini waamuzi watakiwa waangalie mpira, yani wasifuatilie kwamba hiki ni klabu kikubwa. Klabu kubwa jana alichukua alama ngapi? Si 3. Alishinda alama 6. Manake alipata 3, na hata Namungo angeshinda angepata alama 3. Kwa hiyo naamini binafsi waamuzi wajitahidi kutofasiri sheria. Hicho ndio kitakuwa kitu kikubwa cha kutenda haki. Na ndio maana hata kwenye mchezo wetu wa dabi, sababu kuna kanuni ipo ya kuchukua waamuzi kutoka nje, basi mapema tu kwa ukakasi huu unaoendelea, basi mwamuzi angepangwa tu kutoka nje ya taifa letu kidogo kuondoa baadhi ya vitu, kwa sababu hatakuja kwa mapenzi, atakuja kufanya kazi. Kwa hiyo hata kama mtu atataka amzungukie mwamuzi, atamzungumkia kwa uwezo wake wa pesa, lakini sio kwamba atakuja hapa kuchezesha kwa mapenzi. Sababu kama jana sisemi kwamba yule mwamuzi alipewa pesa, hapana. Ni udhaifu wake tu mwenyewe ndio umeshindwa kutofasiri sheria, kwa sababu labda ana mapenzi ya sehemu fulani akaenda kuibeba timu fulani. Lakini kama angesimama sawa sawa ule mchezo jana, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine.
Mnandi, kwa anayekutazama mwingine, ukisema kwamba Namungo alipaswa kushinda, maana yake Yanga hajashinda kihalali.
Hajashinda kihalali. Penalti amepata halali, lakini wale walikuwa wamepata penalti mbili zimeshindwa kufunikwa. Wangefunika zile mbili, manake matokeo yalikuwa 2-1. Sio 1-0 kama inavyozungumzwa sasa hivi, matokeo yangekuwa magoli 2-1. Kwa hiyo naamini waamuzi watakuwa wabadilike.
Yaani waendelee kupambana kwenye hili, na ndio maana nafasi za kwenda kuchezesha nje wanazikosa kwa sababu ya kutokuwa waeledi kwenye ligi yao. Huwezi kutokuwa bora kwenye ligi yako watu wakakupa mashindano makubwa barani Afrika. Huwezi kupata. Lakini ukiangalia tuna AFCON 2027 mwakani hapa. Waamuzi wetu watakuwa wapatikane wengi kuchezesha hayo mashindano, lakini mwisho wa siku utashangaa wanatoka wawili au mmoja kwenda kuungana na wengine kwenda kuchezesha hayo mashindano. Kwa nini? Maanake tunakosa fursa. Huwezi kuwa na ligi bora bila kuwa na waamuzi bora. Lazima uwe na waamuzi bora ndio uweze kwenda kuwa na ligi bora. Kwa hiyo naamini binafsi waamuzi watakuwa wabadiliki, watafasiri sheria 17 za mpira wa miguu. Ndicho zinazoamuru wao uwanjani, sio kitu kingine. Masuala ya kutumia ubinadamu, ubinadamu hauji hivyo tu kirahisi rahisi. Ubinadamu unakuja kwenye faulo za kawaida hizi ndio unaleta ubinadamu. Lakini sehemu ambayo inastahili tutafunika. Sehemu inastahili red card, mpe mtu red card. Sehemu inastahili kwamba hapa mtu atakuwa apewe goli, apewe goli, sio tu hata kaguswa tu kidole, tayari ile offside. Wakati tunaona mtu pengine kazidi kidole tu. Wewe weka, ili mradi mtu apate haki yake. Kwa hiyo naamini waamuzi watakuwa watafasiri sheria 17. Hizo ndio zinasababisha kwamba ligi yetu endelee kuwa bora, ligi yetu endelee kuwa na thamani. Lakini kama wataendelea kutofasiri sheria tofauti, ligi yetu bado itaonekana tu namba 5 barani Afrika kwa ubora, lakini kimvuli. Msimu unaisha, waamuzi waone kwenda kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo binafsi hicho kitu kinaniuma sana. Mimi nataka tu kila mwisho wa msimu tukiona kwenye Champions League na shirikisho waamuzi 10 kutoka Tanzania wameenda, watano wameenda Champions League, watano wameenda shirikisho. Mimi kwangu nakuwa faraja na mimi napata nguvu kweli tuna ligi bora kwa sababu waamuzi wetu wanaenda kwenye hayo mashindano. Lakini mwisho wa hayo mashindano humuoni hata mwamuzi mmoja au unamuona mmoja au mawili, bado hatuna ligi bora. Bado ni maneno tu. Na hao waamuzi ndio wanasababisha tuonekane kwamba hatuna ligi bora kwenye uhalisia, ila tuna ligi bora kimvuli.
Mchezo wa Yanga huo na Namungo tunaachana nao, tutakuja kutazama baadaye. Twende mchezo wa pili wa usiku, Simba na Tanzania Prisons. Goli la kwanza la Simba lilipatikana kwenye kwanza lilikuwa ni tukio la kutenga mpira wa alipiga Ino Loemba ukaenda kumkuta Selemani Mwalimu akafunga goli la kwanza. Lakini penati iliyozalishwa na Shomari Kapombe ikazalisha goli la pili kwa Simba ikafungwa na Rushine De Reuck. Hiyo nayo imechambuliwa. Ile tukio kwanza lilikuwaje na kwa nini ikawa penati na kwa nini watu wanachambua kwamba Simba kabebwa pale?
Yaani watu wanataka kulevel, wanataka kubalance mzani kwa sababu unajua hawa kama ni mapacha kama Kulwa na Doto. Kwa hiyo watu wanataka kubalance kwamba Yanga kashafanywa hivi, basi na Simba kwa sababu kapata mkwaju wa penalty, basi naye tofasiriwe kwamba alibebwa ili waweke balance kwamba Yanga isizungumzwe ile scenario yake ambayo imetokea pale Ruangwa. Kwa mimi mtu wa mpira siwezi kupepesa macho. Najua kabisa kwamba pale wao walibebwa bila shida, lakini huku Simba hakuna mbeleko kwa sababu tukio la Shomari Kapombe lilikuwa clear penalty. Haina ubishi kwa sababu mtu alienda kucheza mpira ameukosa, ameenda kumvaa mtu. Unasemaje isiwe penalty? Lakini kule ukiangalia pia penalty wamepata Yanga ilikuwa sahihi kuwa penalty, lakini pia Namungo walipata nafasi mbili za penalty, mwamuzi kapeta, na hicho ndio kinachozungumzwa. Kwa hiyo watu wanataka kutengeneza story wa balance, lakini hakuna cha kubalance story. Kwa kweli wao walipakatwa jana, lakini Simba alishinda kihalali yale magoli mawili. Alipata mkwaju halali na akafunga, lakini pia wamepata goli safi kabisa ambaye lilipigwa kwa njia ya faulo na Ino Jairuti, mimi namuita, ambaye alitengeneza assist yake. Suleiman Mwalimu akapiga free header safi kabisa, akachagua engo akaenda kuweka kule pembeni kabisa kule karibu na mwamba ule. Kwa hiyo mimi naamini binafsi tulipata magoli mazuri na ulipigwa mpira mzuri sana. Kila mmoja aliyoangalia mechi ya Simba jana alienjoy football. Pamoja ukiangalia uwanja ulikuwa hauruhusu kuangalia mpira kwa sababu ulikuwa pitch, yani hairuhusu mpira kutembea. Kwanza mvua imenyesha, mpira pia uwanja wenyewe unadunda dunda. Kwa hiyo vitu viwili vyote vilikuwa vizito sana uwanjani kwa, lakini walitumia uwezo wao kuonyesha kwamba wao ni wachezaji wa namna gani, wana daraja kubwa, wanaweza kucheza hata kwenye maji. Kwa hiyo jana walituonyesha kwamba wao ni Simba kweli kweli kwa sasa hivi. Kwa hiyo naamini kuelekea michezo inayofuata huu wa kesho kutwa, lakini pia mchezo wa tarehe 1 mwezi wa 3. Mimi naamini binafsi tutaenda kushangaza umma, lakini tutaenda kushangaza ulimwengu, lakini tutaenda kuwashangaza mashabiki wa Yanga ambao wanajua kwamba wao wataenda kuchukua alama 3 na magoli ya kutosha. Siku hiyo watarudi vichwa chini. Ni bora watajuta mchezo bora upigwe Benjamin Mkapa kuliko kupeleka New Amaan Zanzibar, kwa sababu New Amaan Zanzibar mshabiki kusafiri tu maximum lazima atumie 120,000. Yaani ile gharama ya chini lazima atumie 120,000. Utaenda na utarudi kwa gharama hiyo. Sasa jiulize 120,000 alafu uende ukose alama 3, sawa? Lakini utakuwa klabu itakuwa imeingiza pesa ndogo kwa sababu uwanja unaingia mashabiki wachache sana. Nadhani mashabiki kama 15,000. Lakini ukiangalia Benjamin Mkapa ni mashabiki 60,000. Unaona wale mashabiki 45,000 wanakuwa wamewakosa. Kwa hiyo unaona kabisa ni gepu kubwa watakuwa wamelikosa la pesa, lakini pia na matokeo watakuwa wamefanyaje? Wameyakosa. Kwa hiyo naamini mashabiki wanawezekana tukawaacha kule kule Zanzibar wakakaa hata mwezi wakashindwa kutafakari kurudi Dar es Salaam.
Kwa nini unajiamini kwamba utashinda wa mchezo wa tarehe 1?
Najiamini kwa sababu ya ubora wa kikosi changu, lakini pia nataka kwenda kuvunja uteja. Sitokubali kwenda kufunga mara ya 7 mfululizo kizembezembe hivi, kwa sababu hata ile mara ya 6 timu ile mtu kaikurupua tu timu, watu wametoka kulala majumbani kwao wakaenda uwanjani kwenda kucheza mechi. Lazima upoteze mechi. Mechi lazima ujiandae. Wenzetu washajiandaa kila idara wakiwa wanajua moja kwa moja kwamba siku hiyo tuna mechi. Kila kitu wamekiandaa. Lakini sisi mashabiki na wanachama hatujafanya jambo lolote, tumelala tu.
Tunajua mechi hakuna, lakini mwisho wa siku tunaona taarifa mchana
Ile unazungumzia mchezo ambao uliahirishwa Machi 8 mwaka jana.
Machi 8 ambayo uliahirishwa.
Mlikuwa hamjui kama kuna mechi ya dabi.
Tulikuwa hatujui kama kuna mechi ya dabi tarehe 25. Kwa hiyo mwisho wa siku ile mechi watu wamepelekwa tu kwenda kupeleka kichwa na watu wakapewa ubingwa. Kwa hiyo maana leo ushindi wa mara ya 6 walipewa. Sasa tuwaambie sasa hii mara ya 7 hatuwezi kukubali kirahisi rahisi. Tufungwe mara ya 7 kirahisi rahisi kwa timu hii ya kawaida sana.
Lakini na Yanga nao wana timu.
Hakuna kitu ambaye unasema kwamba ukishazungumzia mpira wa miguu lazima uwe na timu. Huwezi kucheza mpira wa miguu bila kuwa na timu. Wewe una mchezaji wako mmoja hawezi kuitwa kwamba ni timu.
Sawa, ubora wa Yanga haukutishi.
Timu ni hawana ubora huo, ni timu ya kawaida sana sana sana. Kwa sababu saizi ingekuwa ni timu ya kawaida sana.
Yanga hii.
Sioni kama wana ubora huo ambao wanaweza kunisumbua mimi. Mimi nakuahidi kwamba mchezo huo utaenda kuonyesha kwamba sisi ni nani na wao ni nani, kwa sababu tukishinda mchezo huo nadhani sisi tutakaa juu yao.
Bwana, risiti zinatunzwa hizi.
Tunza risiti. Tukishashinda huo mchezo manake tutakaa juu yao pointi kuliko wao. Sisi tutakuwa na pointi nyingi kuliko wao tukishashinda huo mchezo.
Kwamba Yanga atoboi ni wamani.
Atoboi. Mimi nipo hapa. Tunza risiti hii. Yanga atoboi. Hata kama tutacheza chini ya ardhi, si hao tunakufa nao. Hatuwezi kukubali kufungwa mara ya 7. Afu kwa timu yenyewe timu gani ya kutusumbua sisi? Wachezaji wale wote wameshachoka. Mwingine saizi umeona mmemkosa kwenye ule mchezo, maana watamchoma sindano kwenye mchezo huo, lazima acheze. Lazima acheze kwa sababu huyo ndo anaonekana kama ndo mfalme wao. Bila kucheza huyo, wao timu yao wanaona bado.
Nani?
Si Pacome?
Nani?
Pacome ulimuona jana? Pacome si aliumia kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya wale wauza mitumba kutoka Algeria.
Hakucheza jana.
Sasa nakuahidi kwamba Pacome atachomwa sindano mchezo huo atacheza. Huu mchezo wa kesho kutwa na JKT hutomuona kwa sababu bado ni injury. Lakini watamforce mchezo huo acheze kwa sababu wao ndo mtu ambaye wanamtegemea. Hawana mtu mwingine wanamtegemea zaidi ya huyo. Watamtegemea Dipo, watamtegemea Damalo, au watamtegemea huyo anaitwa Buba.
Mtu lakini.
Maana huyo Buba amejaza kumuona na anazurura zurura tu, ambaye walimsifia kwenye mechi ya FA.
Lakini si mtu. Buba jamani.
Hamna mchezaji mule.
Moto wake.
Hakuna mchezaji mule. Nilimuona sababu mechi ile mimi sikuifuatilia. Nilimuona jana vizuri.
Kwani kwenye ligi ya Tanzania umeona wangapi kama Buba?
Ni mchezaji wa hasa ana uchezaji gani yule?
Mawinga, si winga yule.
Yule si bora hata Kisinda kipindi ya enzi zake anapiga mwingi. Bora hata Boka anaweza akasimama kwenye position yake akaupiga mwingi, sio yule. Yule mchezaji wa kawaida sana. Wao wanamsifia tu. Unajua watu wanapenda sana kuwasifia watu. Sasa unamsifia kwa sababu anapiga kilemba, ndio unamsifia. Kwa sababu kaeka jina kichwani hapa. Sasa lile jina lake tutataka tulione, atalitoa kichwani ataliweka miguuni hiyo siku. Itafika.
Kuna Allan Okello.
Allan Okello ni mchezaji mzuri lakini binafsi hawezi kutusumbua kwenye huo mchezo.
Ali alisema kama hatofunga kwenye mchezo wa jana dhidi ya Namungo, hatofunga kwenye mchezo na JKT, kuna mechi inakuja atafunga.
Atamfunga nani?
Allan Okello.
Huyo ni mchezaji wa kawaida. Yaani sisi Starboy kashindwa kuwafunga National Al Ahly.
Starboy.
Kafunga kushindwa kuwafunga FAR Rabat. Eti akapigia hesabu kuja kuwafunga Simba. Kwa sababu yule walimsajili ili waende robo finali, lakini wamemsajili ili wacheze na Simba. Hawakumsajili kwa ajili ya kucheza na Simba, yule wamemsajili kwa ajili ya robo finali. Sasa robo finali wameikosa, wamemsajili kwa ajili ya kucheza na Simba. Asubiri kuifunga Simba. Sababu anaweza kaifunga Simba lakini wasipate matokeo. Kwa sababu kuifunga maana yake mpate ushindi. Unaweza kupata goli moja afu tumeshinda zaidi ya goli moja. Ile goli lake itakuwa lina faida gani? Sitakuwa tu amelimwaga tu baharini. Inakuwa halina faida. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, wao waje na Okello wao, waje na Dipu, waje na Damalo wao, waje na OC Buba, tukutane pale. Tutaonyeshana hapo ambapo tunaenda kucheza hiyo mechi. Kama ni New Amani Zanzibar au tutacheza pale kwenye gofu lao au tutacheza pale Benjamin Mkapa. Sisi kokote tuko tayari. Mimi naamini huo mchezo wana Simba tukubaliane kuwa kitu kimoja, tushirikiane kwa pamoja, tusikilize kelele zozote, maana kuna kelele hizi zimetokea huko. Labda wanajua sisi hizo zitatutoa mchezoni, ambao wanaonekana kama wanagombana na Manara sina nini. Hayo ni maneno tu ya mind game, sisi hatufuatilia.
Tena umenikumbusha kabla hatujaondoka hapa. Umenikumbusha hilo la Haji Sunday Manara Bugatti. Eli Bugatti mtu wa maana. Bana, kwani wewe msimamo wako au mtazamo wako, comment yako ni ipi kwenye sakata hili la Haji Manara alilozungumza?
Manara yeye apambane na hali yake. Hapambane na hali ya Simba na wala hapambane na hali yangu. Yeye apambane na hali yake.
Na kuna mtu kuna message, kuna comment nilikuwa naisoma hapa muda ule nadhani ilikuonyesha. Inatajwa kwamba wapo viongozi ndani ya Simba wanampenda na inatajwa tunaweza kusikia lolote kwamba Bugatti akarejea.
Inawezekana akarejea Simba kwa sababu Chama amezungumzwa, ameondoka, lakini Chama sikarejea Simba. Lakini na yeye pia inawezekana ukaona anataka kurejea Simba, lakini ninavyofahamu mimi sidhani kama kuna nafasi yake tena ndani ya klabu ya Simba.
Moyo wako kwa Haji Manara kurejea ndani ya Simba?
Mimi binafsi kwangu hapana. Yeye binafsi akibaki abaki kama mshabiki.
Pengo lake ulioni?
Hakuna pengo lake Simba Sports. Silioni hilo pengo lake.
Haji.
Hakuna pengo lake. Kwa sababu bila yeye bado viwanja vinajaa. Sasa pengo linakuwa wapi? Hakuna pengo lake ndani ya Simba.
Haji huyu
Huyo huyo hakuna pengo lake ndani ya Simba kwa sababu sisi tunakwenda uwanjani kwa ajili ya timu yetu.
Bugatti.
Hatuendi uwanjani kwa ajili ya maneno ya mtu. Yaani maneno yako peke yake sisi hatuleti uwanjani. Yaani mimi kila siku naona tupata matokeo mabaya tu. Wewe unanihamasisha niwe nakuja tu uwanjani. Nakuja kwa mapenzi ya klabu yangu, siji kwa maneno ya kwako. Kwa hiyo binafsi yeye asiamini kwamba sisi tunaendaga uwanjani kwa maneno yake. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo hiki anachokizungumza sasa hivi kwa ajili ya kule ambaye alikwenda kufanya kazi.
Sasa Bugatti,
Maana alisema kule anaajiriwa kama mchezaji, kama kocha. Sawa. Sasa hivi nashangaa sasa baada ya kuwa hayupo maneno yameibuka Kuanza kuwapiga vijembe, kuwakanyagia maneno ya hapa na pale. Na nadhani maneno mengi yameibuka na wao wanamjibu sasa hizi. Sasa ile ni mind game ya kututoa sisi labda mchezoni, tushindwe kufocus na huo mchezo wa tarehe 1. Sisi sasa hizi tuna focus na michezo yote ambayo iko mbele sasa hivi. Hadi hatufikirizi maneno ya Manara kwamba anawapiga vijembe nyuma mwiko, basi sisi tukalewa sifa kwamba anawapiga vijembe nyuma mwiko, tukashindwa kutambua majukumu yetu. Sisi sasa hivi tupo kwenye majukumu yetu na tunapambana na majukumu yetu. Hicho ndio tunachokijua sisi. Yeye vijembe vyake sisi sio shida zetu. Hizo ni shida zake yeye na waajiri wake wa zamani ambaye ametoka huko. Kwa hiyo sisi hizo sio shida zetu. Tunajadili Simba yetu inapata matokeo sahihi ili turudishe heshima yetu msimu. Hicho ndo tunachokiangalia. Lakini sisi hatujadili maneno ya Manara. Yeye wapigane vijembe tu, lakini mwisho wa siku vijembe vyao wataenda kulima shambani.
Du.
Ya, wataenda kulima shambani, sisi watatuacha Simba kama Simba, tunaendelea kupambania Simba yetu. Hatuwezi kujadili maneno ya Manara kwa sababu nimeona sasa hivi toka juzi jana, yani sasa hivi ukiingia kwenye page nyingi Instagram, Facebook, ukiingia YouTube, muda wote Manara tu. Watu wa Simba wana comment sana kwa Manara, wana fly. Tusifly hivyo wanavyozungumza Manara kwa yake hao waajiriwa wake. Tuachane nao, sisi tupambane na Simba yetu, sababu hata huku Manara ashaye kutangaza kwamba analipwa 700,000 tu. Hela ndogo sana. Yaani kama anapewa hela ya nyanya, lakini mwisho wa siku hela hiyo hiyo baadaye alikuwa anadondosha mchozi kwamba mimi nina familia, si nitaishi vipi, wakati Simba wamefanyaje? Wamemkata. Kwa hiyo haya ni maneno yake, sometimes huwa akikosaga kitu huwa anaongea na chochote ambaye anachokiona yeye kinafaa. Kwa hiyo naamini hayo maneno sisi tusiyachukue kama ni sehemu ya Yanga labda kuchanganyikiwa kuto kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo. Sisi tuyachukue kama chachu ya kwenda kuyafanyia kazi hayo. Hiyo ni mind game ya kutusaulisha sisi tusitimize majukumu yetu. Kama wana Simba kokote ulipo, timiza majukumu yako, achana na kauli za Manara.
Tunaondoka. Kwa hiyo mechi ni Zanzibar. Kwa hiyo mpaka sasa hivi shabiki anayetaka kujiandaa sasa achukue lipi?
Shabiki sasa ajiandae na vitu vitatu. Ajiandae na vitu vitatu kwa sababu taarifa rasmi ambayo ishatangazwa na bodi ya ligi na ishatangazwa na Yanga, mechi wapi? New Amaan Zanzibar. Wenye mashindano yao Yanga washatangaza mechi Zanzibar, lakini na bodi ya ligi pia wamepita humo humo mechi Zanzibar. Lakini Simba kama Simba, kwa sababu wapo kwenye ligi hii, hawashiriki klabu moja, tunashiriki vilabu 16 na wao ndio wanaelekea.
Wametangaza Yanga, walitangaza bodi ya ligi.
Wametangaza Yanga, bodi ya ligi wao wameenda kuclear pale, wameweka mstari tu.
Yani kwamba ukisema hivyo maana yake unamaanisha kwamba Yanga ndiye aliyejipangia afu bodi ya ligi ndio wakafuata.
Ya, sasa kwani si ndo majibu yako hivyo? Kwani tunaongea kitu ambaye hakipo? Sisi wote tunafuatilia mitandao ya kijamii, tunafuatilia kila kitu kiko wazi. Hakuna ambaye kitu ambaye tunafichwa. Wameanza kutoa taarifa Yanga baada ya mchezo wao kuisha kwamba mechi itapigwa pale na siku fulani na muda wametangaza pale muda. Kwani bodi ya ligi wameenda kinyume na Yanga walivyotangaza kama mechi New Amaan Zanzibar na muda saa 2:15? Bodi ya ligi wangekuja na muda labda saa 1, tungeona wamekuja tofauti na taarifa tofauti. Lakini muda ule ule, uwanja ule ule. Sasa nani alipanga ule mchezo? Yanga au bodi ya ligi? Yanga ndio wamepanga mchezo New Amaan Zanzibar muda saa 2:15. Bodi ya ligi wao wamepigia mstari. Yaani wao pena wanaenda kupiga mstari au wameenda kushaisha, kama ni mwalimu ameenda kutia tiki, afu ameweka pale very good. Ameenda kumpongeza kwamba ni kazi nzuri sana umefanya. Hiyo ndio walichokifanya bodi ya ligi. Lakini mechi imepangwa na Yanga. Kwa hiyo sisi sasa, sababu Simba ameandika barua kwenda kuomba ufafanuzi. Huo ufafanuzi ndio tunausikiliza sisi. Simba, je, wamekubali kwenda New Amaan Zanzibar kucheza mechi ambayo wamepanga Yanga ama la? Wanasubiri matakwa ya bodi ya ligi, wao walikupeleka malalamiko. Hicho ndo tunachokisikiliza sisi. Kama hakipo sisi tunaenda kucheza, sababu Yanga sikashapanga tukacheze pale kwenye gereza, na sisi tunataka kumfanya yeye kwenye gereza lile ndio awe mtu wa kwanza kufungwa, kwa sababu toka amehamia pale hajafungwa. Na wenyewe wamepaita pale Guantanamo. Sasa kama pale Guantanamo, sisi tunataka tuende pale pale kwenye hilo gereza ambao wameliita wao, tukaanze kuwa wao ndio watu wa kwanza kufungwa kwenye hilo gereza. Ndio mipango yetu. Kwa hiyo kama Simba kutoa taarifa yoyote, maana mtu ajiandae kwa ajili ya kwenda New Amaan Zanzibar. Lakini kama lolote litatokea, basi atajiandaa kisaikolojia kwamba hela yangu ninayo, nitabaki kuwanunulia watu futari, nitafutulisha, lakini pia nitawanunulia watoto wangu nguo za sikukuu, kwa sababu gharama ya kwenda Zanzibar ni kubwa. Mtu anatoka Mwanza, anatoka Mbeya, anatoka Bukoba, shingapi anatumia? Anatoka Kigoma. Kwa sababu hapa tu ndio kwa Dar es Salaam lazima niandae 120,000. Go and return. Mara kuiangalia game, kulala, kula, lazima niandae 120,000. Je, anatoka huko atumie shilingi ngapi? Maana atumie zaidi ya 300,000. Aje nayo balance. Sasa hiyo ni hela ndogo. Si tayari ushawanunulia viwalo watoto wako vya sikukuu? Au kama kufutulisha tayari ushafutulisha, ushapata thawabu. Kwa hiyo naamini mtu ajiandae kwa mambo hayo mawili. Je, tunaenda Zanzibar ama game haipo? Tujiandae na vitu vyote viwili, vyote vinaweza vikatokea. Sababu hata kwenye mechi 8 ilionekana kwamba nini kimetokea. Kwa hiyo na hii pia tujiandae hivyo hivyo. Chochote kinaweza kikatokea.
Bwana Mnandi huyo anakwambia kwamba tujiandae kwa chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo kwa kauli ya Mnandi ambaye amezungumza hapa, usishangae kusikia hii Kariakoo Derby ambayo tunaizungumza sasa hizi kwamba leo ni tarehe 23, bado siku 5 mwezi wa pili utamatike. Maana mwezi una siku 28. Usishangae ndani ya hizi siku 5 zilizosalia ukasikia kuna kitu kimeibuka hapa katikati. Kwa cha kufanya dabi inakuwaga na vitu vingi. Ukiwasikia wanazungumza vya mashabiki wa Simba usije ukawapuuzia. Ni kweli kwa shangali kaibuka lile la Machi 8. Ilikuwepo mechi mara ikasogezwa mbele, mara kukaibuka hivi, mara kukaibuka hivi. Lakini mpaka sasa kwa sababu mamlaka, bodi ya ligi na vituo vingine wanaoendelea kuitangaza mechi hiyo wote wanatutangazia kwamba mchezo utachezwa visiwani Zanzibar. Sisi tunapaswa kufanya kitu kimoja tu.
Akili na masikio tuelekeze huko. Kama kutakuwa na taarifa nyingine basi watatujuza na tutajua sasa kipi ni kipi kinachofuata. Lakini Mnandi anakwambia hapa kuelekea mchezo huo wao Simba amekushajiandaa na hawawezi kukubali kufungwa kwa mara ya 7. Tuishie hapo. Mimi ni Rashid Kasim, asante kwa kutufuatilia sisi Kajenjere kwa muda wote, nikutakia siku njema.